Je, kuna utofauti gani uliopo kati ya maskini na tajiri? Hii ndo mada ambayo tutaenda kujifunza leo hii. Habari ndugu mpenzi mtazamaji, natumaini wewe ni mzima wa afya. Kama ni mgeni katika channel hii na kama bado hujasubscribe, hakikisha kwamba una subscribe na pia unabofya alama ya kengele ya notification. Na pia kama utapendezwa na video hii, tafadhali usisahau kulike. Kama nilivyokwisha kusema hapo awali kwamba leo tutaenda kujifunza utofauti uliopo kati ya maskini na tajiri. Tunaanza kwanza na maskini. Maskini ndo mtu ambaye akipata fedha yake, ile fedha yake anaingiza moja kwa moja kwenye matumizi. Tuchukulie mfano, anafanya kazi na kwa siku labda anaingiza shilingi 5,000 au shilingi 10,000. Tuchukulie mfano, kwa siku anaingiza shilingi 10,000. Baada ya kuingiza ile 10,000, ile 10,000 yote anaingiza moja kwa moja kwenye matumizi. Anaenda ananunua chakula, anakula, atakunywa soda, ataenda atakunywa pombe mpaka hakikishe ile hela yote imeisha. Na kesho tena ataenda kufanya kazi tena, akipata ile fedha atahakikisha anaitumia yote mpaka inaisha. Kwa hiyo kila atapopata fedha, ile fedha yake anakuwa anaitumia yote mpaka inaisha. Kwa hiyo ataendelea hivyo hivyo. Kwa maana akipata tu fedha, ile fedha yote anaingiza kwenye matumizi na ile fedha yote inafanya nini? Inakwisha. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho kinakufanya uendelee kuwa maskini. Kwa sababu gani? Ukipata fedha, fedha ile yote unaingiza kwenye matumizi. Na ufikiri mambo mengine, ufikiri kama kuna kuwekeza, ufikiri kama kuna kuweka akiba, lakini fedha yako yote unaingiza moja kwa moja kwenye matumizi. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kinakufanya uendelee kuwa maskini. Na usipobadilika kitakufanya uendelee kuwa maskini, uendelee kubaki kuwa maskini.
Ili kuweza kuendelea, hakikisha kwamba una subscribe kama bado hujasubscribe, na pia unabofya alama kengele ya notification kama bado hujabofya alama kengele ya notification, na pia hakikisha una like video hii.
Tajiri pindi anapopata fedha au pindi anapopata kipato anaweka akiba. Akishaweka akiba anaenda anawekeza. Kwa sababu gani anaweka akiba na anaenda kuwekeza? Tuchukulie mfano, anahitaji kwenda kuwekeza katika eneo ambalo linagharimu labda milioni 20. Hana ile fedha ya hapo hapo kwamba pap awe apate milioni 20. Unakuta hana hiyo milioni 20 hapo hapo. Kwa hiyo anaanza kuweka akiba. Anajitengea kwamba nitakuwa naweka asilimia kadhaa, labda asilimia 20, labda asilimia 50 ya kipato changu. Tuchukulie mfano anaingiza kwa siku shilingi 50,000. Kwa hiyo anasema nitaanza kuweka labda shilingi 25,000 kila siku mpaka nihakikishe imefikia hiyo fedha ambayo itatosha kwenda kuwekeza katika eneo hilo. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kinawafanya wenyewe waendelee kupata mafanikio, waendelee kuwa matajiri. Kwa sababu gani? Pindi anapopata kipato anaweka akiba, akishaweka akiba anaenda anawekeza. Kwa hiyo kama nawe unahitaji upate mafanikio, kama nawe unahitaji ubadilishe maisha yako, hakikisha unatumia njia hii. Pindi unapopata kipato chako, weka akiba. Ukishaweka akiba, ukiona kinatoshea kwenda kuwekeza, nenda kawekeze. Kwa hiyo huo ndio utofauti ambao unamfanya maskini aendelee kuwa maskini na tajiri aendelee kuwa tajiri. Kwa hiyo utofauti wao mkubwa uko hapo. Maskini akipata pesa anatumia. Je, umependezwa na video hii? Kama umependezwa na video hii, tafadhali usisahau kulike, na pia kama bado hujasubscribe hakikisha una subscribe na pia unabofya alama ya kengele ya notification ili usiweze kupitwa na video zaidi kama hizi. Asante sana.